Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiendelea na ujumbe wetu wa siku ya leo ni faslun fi wajibati al-umra. Kipengele cha leo ni katika mambo yaliyokuwa wajibu kufanywa katika ibada ya umra. Ndugu zangu Waislamu, lilumrati wajibatun, umra una mambo ya wajibu ambayo ni lazim yafanyike. Minha, miongoni mwayo, ma thabata min qauli nabii sallallahu alaihi wasallama, ni yale yaliyothibiti kutoka na kauli ya mtukufu wa daraja mtume wetu, rehma na amani za Allah zimwendee. Wa minha, na miongoni mwayo, min fi'lihi alayhi salatu wassalam, ni kunako vitendo vyake mwenyewe mtukufu wa daraja zijuu lake rehma na amani. Ni yapi hayo ambayo ni wajibu kufanyika katika umra? Ifahamike kwamba tumezungumza nguzo katika darasa iliyopita, ambayo tulisema nguzo zinapokosekana kutendeka katika ibada ya umra haziungiki kwa kichinjo wala kwa chochote kile. Leo ni wajibatu hizi. Wajibu wa kwanza ni al-ihramu min al-hilli, ni kuhirimia nje ya lile eneo ambalo ni haram. Uhirimie eneo ambalo ni halali kufanyika jambo lolote, ihramu yako ifanyikie kule ambako ni halali kutenda tendo lolote la kawaida huko, usije ukahirimia katika ile haram almaki. Huo ndio wajibu wa kwanza, uhirimie nje ya haram. Wajibu wa pili, atahallulu bilhalqi au taksir, kuhalalikiwa, kwa maana ushamaliza ibada alafu sasa unatahallal, bimaana unajivua kunako ihram zile na mambo yote ya ibada hayo. Hilo latimia kwa kunyoa au kupunguza. Kwa hiyo kunyoa au kupunguza ni wajibatu alhaji. La mwisho, atawafu liwidai albaiti, ile tawafu alwidaa, kuaga nyumba tukufu, hiyo ama hilo ni wajibu. Kwa hiyo haya matatu, faman taraka ahada wajibati al-umra, mwenye kuacha moja kunako wajibati hizi za umra, lam yafsudu nusukuhu, ibada yake haiharibiki, bidhalika tarki, kwa kule kuacha. Wa inama alayhi min haythu al-asli, si jinginelo ni juu yake kwa upande wa asili ya ibada hii, an yajbura naqsahu hadha bidam, aunge pungufu lake hili alolifanya kwa kuchinja. Kwa hiyo ukiacha wajibu min wajibati al-umra, alaika bidam, ni juu yako uchinje. Kama fusila lakum fi abwabil haji, kama ambavyo itapambanuliwa ama ilishakupambanuliwa katika milango ya hija, kwa sababu hija pia kuna wajibatu alhaji. Naam, asual, kuna swali hapa, kuna fatwa ambavyo aliulizwa Sheikh, fadilata Sheikh, shakhsun ahrama min almiqat, bwana mmoja aliharimia katika miqati, vituo vile vya kuhirimia, wa adda a'mala al-umrati, na akatekeleza matendo ya umra yote. Wa indama wasala ila tahalluli, alipofikia katika eneo la kujivua sasa, kuna ihram, eneo la kutahallal, kujivua, bilhalqi au taksiri, kwa maana anyoe ama apunguze nywele zake. Dhahaba ila haithu yaskunu, alikwenda katika eneo lake la kambi anakoishi. Wa ghayyara malabisahu, akabadilisha nguo zake. Wa qad nubiha, akazinduliwa na waliomuona, bi annahu yutalabu bilhalqi, atakikana yeye kwamba aende akanyoe au taksiri au akapunguze. Walakinahu, lakini yeye yule bwana, lam yastajib, akuliitikia hilo elekezo la ndugu zake waliomwelekeza. Shekhe anajibu aljawabu, alaihi an yatuba ila rabbihi, mtu huyo ni juu yake atubie kwanza kwa Mola wake tabaraka wa taala. Wa alaihi, na juu yake pia, an yadhbaha shatan, achinje mbuzi, lifuqarai lharam, kwa ajili ya mafukara wa haram almaki pale mjini Makka. Wa shukran lakum.